Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin as-sadiqil amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi ghurril mayamin. Amma ba'd. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Suratul Qamar Makiyya wa ayatuha 55. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbele yetu ni Suratul Qamar, sura ambayo imeteremshwa Maka na idadi ya aya zake ni 55. Suratul Qamar ni sura ya 54 katika mpangilio wa Mushaf, baada ya surati Najmi kwenye mpangilio ambayo ni sura ya 53, iliyofuata ni surati Al-Qamar, sura ya 54. Kama ilivyo kawaida ya sura ambazo zimeteremshwa Maka, mara nyingi tualiju usula al-aqidati al-islamia, zinazungumzia misingi ya akida ya Kiislamu, na sura hii vivyo hivyo ndivyo sehemu kubwa ya aya zake zimezungumzia suala hilo na yale ambayo yanafungamana na suala zima la usuli al-aqidati al-islamia. Sura hii imeanza kutaja muujiza al-kauniya, muujizatu inshiqaqi al-qamar. Imeanza kwa kutaja muujiza ambao ulitokea na walimwengu waliushuhudia muujiza huo ambao ni muujiza wa kupasuka mwezi huu, mwezi ambao tunauona, allati hiya ihda almu'jizati al'adida li sayyidi bashar sallallahu alaihi wasallam, ambao muujiza huu unaambatana na miujiza mingi ambayo alipewa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na suala hili la kupasuka mwezi hakulitaka tu mtume sallallahu alaihi wasallam lidhihirike kwa walimwengu, hapana, bali washirikina wa Maka walimtaka mtume sallallahu alaihi wasallam aje na muujiza huo ambao utajulisha ukweli wake, na wao wakataka hasa kwamba mwezi upasuke. Kwa hiyo mwezi ulipasuka ili wapate kushuhudilia kwamba Muhammad ni mtume wa kweli. Wa maa dhalika anadu wa kabaru, lakini pamoja na yote walishuhudia, waliendelea na kibri na inadi zao. Allah sura hii ameianza kwa kuizungumzia tukio hilo, akasema iqtarabati saa wa inshaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir, kimekaribia mno kiyama na mwezi umepasuka. Wanapoona muujiza wowote wao wanakengeuka na wanasema kwamba ni uchawi unaoendelea. Suratul Qamar imeanza kwa tukio hili.
Kisha mazungumzo katika sura hii yakaama kuzungumzia vitisho vya kiyama na shida zake kwa njia ya kuhofisha yenye kusisimua hisia, yenye kuogopesha nafsi, kama ambavyo tutaona katika miongoni mwa aya hizo. Fatawalla anhum yawma yad'u ad-da'i ila shay'in nukir khusha an absaruhum yakhrujuna min al-ajdathi ka'annahum jaradun muntashir muhti'ina ila ad-da' yaqulu al-kafiruna hadha yawmun asir. Kisha sura ikaendeleza mazungumzo kuwazungumzia kufaru Makka kwa mazungumzo ambayo yalionyesha namna ya kukadhibisha kwao, wama nalahum fi dunya min darubil adhabi, na yaliyowakuta katika adhabu mbalimbali duniani. Akaanza kuwatolea mifano watu wa Makka ndani ya sura hii Allah kwa kukitaja kisa cha Nabiullahi Nuh. Kadhabat qablahum qaumu Nuhin fakadhabu abdana wa qalu majnunun wasdujir. Mazungumzo yakaendelea ndani ya sura hii kuzungumzia waliovuka mipaka, wenye kufanya madhambi katika umma zilizopita, ambao nao walikadhibisha mitume na Allah aliwaangamiza mwangamizo mkubwa. Wadammarahum an bukrati abihim, na aliwavunjavunja mno Allah tabaraka wa taala, kama sura ilivyozungumzia baadhi ya aya zake, watu wa Adi, wa Thamudi, watu wa kaumu Luti, wa kaumu Firaun wa ghairihim min at-tughati almutajabbirina, na wengineo katika umma mbalimbali. Lakini vile vile sura hii imezungumzia mashahidi alima, mambo yaliyoumiza ambayo yalikuja kama adhabu kwa wenye kukosa waliokadhibisha mitume wao, ambao ni tambihi kwa wale ambao wakimkanusha Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuyabeza yale ambayo amekuja nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa muumba wake tabaraka wa taala, kwamba angalieni wenzenu yaliyowakuta haya kwa sababu ya kukengeuka walioelezwa na mitume wao, na nyinyi mwenda kule kule, ole wenu nanyi yasije yakawakuta kama yaliwakuta wenzenu. Wa khatamati sura bibayani maali suada almuttaqin, sura mwisho ikahitimisha kuzungumzia sehemu za watu wema wenye kumcha Allah, baada ya kuzungumzia sehemu za watu waovu, ala tariqati alqur'ani fil jam'i baina targhib wa tarhib, kama ilivyokuwa kawaida ya Qur'ani inazungumzia vitisho alafu na kuja wapendezesha watu mambo ya kheri na neema ambazo watazipata kwa kufanya mema. Pale aliposema Allah, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, akiwaelezea watu wema namna watakavyopata nafasi njema bora, nafasi za heshima mbele ya Muumba wao tabaraka wa taala, kwa kule kukubaliana na yale yaliyoletwa na mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sura hii kama tulivyosema imeitwa Suratul Qamar kwa sababu jina hili limetajwa katika moja ya aya zake katika sura hii kama ambavyo tutaona. Lakini katika mazaya ya hii sura, Suratul Qamar, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyopokea Abi Waqid anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u bikafi Waqtarabat as-saa fil adha wal fitr. Sura hii na surati Qaf Mtume alikuwa akizisoma katika Eid al-Adha na Eid al-Fitr. Alidumu hivyo katika mazaya ya hii sura, katika Eid al-Fitr na Eid al-Adha. Rakaa ya kwanza alikuwa akisoma surati al-Qamar, rakaa ya pili akisoma surati al-Qaf. Alidumu hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba ni sunna kwa maimamu wanaposwalisha katika Idi kusoma sura hizi. Wa kana yaqra'u bihima bil mahafil al-kibar, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile alikuwa akizisoma sura hizi kwenye hafla kubwa. Anapokuwa kwenye hafla, basi alikuwa akizisoma sana sura hizi, lishtimalihima ala dhikri alwa'di walwa'id, wa kule ambapo sura hizi zimekusanya ndani yake ahadi njema na vitisho kwa wale ambao wanamwasi Allah tabaraka wa taala, wa badi'il khalqi wa i'adatihi, na mambo ya kuumbwa mwanadamu na kurejeshwa kwake namna yalivyotajwa ndani ya sura mbili hizi, wa tauhidi wa ithbati nubuwat. Lakini pia kwenye sura hizi kuna namna ya kumpokesha Allah kulikotajwa na vile vile kuthibitisha utume wa mitume mbalimbali, wa ghairi dhalika min almaqasidi alazima, na mingineyo katika makusudio makubwa ambayo yamo kwenye hizi sura mbili. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alidumisha kuzisoma wakati wa Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar, kimekaribia mno kiyama na umepasuka mwezi. Imekuja kwa sighatul mubalagha, almubalagha ala alqurbi, iqtaraba ala wazni ifta'ala, ala wazni ifta'ala, ambayo fi'li hii iqtaraba ni mushtaqu min fi'li qaruba, ni mushtaqu min alfi'li thulathi almujarradi, ambayo ni nini? Fi'li qaruba. Qaruba amekuwa karibu au kimekuwa karibu. Lakini unaposema iqtaraba, maana yake amekuwa karibu mno. Ziyadatul harfi ziyadatul maana. Kwa hiyo ziyadatu hadhihi al-ahruf fi hadha al-fi'li dalalatun ala mubalagha qurbi al-qiyama, kwa kuongezeka hizi herufi ambayo kumeongezeka herufi gani hapa kwenye hii fi'li? Hamza, tunasema alif, alafu inaongezeka nini nyingine? Ata, kuonyesha mubalagha na ukaribu mno kwa hiki kiama. Na hata hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam imezungumzia hivyo, na hata baadhi ya aya nyingine Allah tabaraka wa taala amezungumzia hivyo. Angalia Allah tabaraka wa taala anasema, ata amrullahi fala tastajiluhu, imefika amri ya Allah na wala msiharakishe. Ishafika hiyo, wala msiwe na haraka. Amezungumzia kwa fi'li madhi bidalalati ala tahaqquqi al-usul, ata amrullah, kana kwamba alizungumzia jambo ambalo tayari limeshafika, pamoja na kwamba halijafika, lakini amezungumzia kwa sighatul madhi lidalalati ala tahaqquqi kaannahu waqa, kana kwamba kiyama tayari kimeshafika, watu wakae standby, wale ambao wako kwenye maandalizi ya mwisho mwisho kukabili kiyama wazidishe maandalizi. Ata amrullah Fala tastajil. Iqtarabat as-saa, kimekaribia mno. Usiangalie hizi aya zinaoana fi dalala. Lakini Allah tabaraka wa taala akasema tena, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, hesabu za watu zimekaribia mno, hesabu za watu zimekaribia mno. Hawawezi watu kuhesabiwa bila kiyama kusimama. Maana yake anakusudia kiyama kiko karibu kusimama ili watu wahesabiwe walipwe katika yale walioyatenda. Kwa hiyo iktarabati linnasi hisabuhum, hesabu za watu zimekaribia mno, yani imefika karibu mno kuhesabia watu. Wahum fi ghaflatin muridun, lakini wao wenyewe hali ya kuwa wako kwenye mughafala mkubwa, wako kwenye mughafala wala hawajui, wametoa mgongo kabisa wakielekea mughafala na mambo ya kidunia, hali ya kuwa hesabu zao zimekaribia. Na hivi ndivyo hata kama kiama kikubwa hakija kufikia bado, lakini unaaminika vipi na kiama kidogo? Kwa sababu viama viko vya aina mbili, kiamatun kubra wa kiamatun sughra. Kuna kiama kikubwa ni kile ambacho dalili zake antatlua shamsu min maghribiha, jua kuchomoza kutoka magharibi. Ifanye hivyo basi habari zote zimekwisha. Kiama kikubwa ambacho ndio hichi kinachozungumziwa. Lakini kuna kiama kidogo ambayo kila mmoja tutamkuta katika wanadamu. Wanasema man mata faqad qamat qiyamatuhu, mwenye kufa kiama chake kimesimama. Kiama kidogo. Sasa wajiaminisha vipi kwamba utakaa siku mbili baada ya leo? Mwanadamu ajiaminisha vipi kwamba atakaa wiki baada ya leo? Mwanadamu anajiaminisha vipi kwamba atafikia mwezi baada ya leo? Ndio hapa anaposema iktaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, watu wamekaribia mno kuhesabiwa, lakini wenyewe wako kwenye mughafala mkubwa. Dunia wameikabili na akhira wameipa mgongo, wala hawajui kama wameshakaribia kuhesabiwa. Leo tuwaona wangapi ambao wanakufa bila ya kuumwa, vyama vyao vimesimama. Leo tuwaona wangapi ni wadogo wanaondoka, wakubwa wanabakia. Haimaanishi kwamba wewe wataondoka wenzio siku zote. Watilka alayamu nudawiluha baina nnas, siku hizi Allah anazigeuza. Leo wala chapati, kesho utakunywa uji. Leo wala miogo, kesho utakula biriani. Utodumu na hali moja siku zote. Hivyo hivyo leo kwa hai, kuna siku utakufa, utabebwa na utapelekwa, kwa sababu tumeshatahadharishwa na hilo. Lakini hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya maneno yake amesema hivyo. Katika hadithi alipokea Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khataba ashabahu dhata yaumi. Anas anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akiwahutubia sahaba zake, waqad kadat ash-shamsu an taghruba, na likawa jua linakaribia kuzama, falam yabqa minha illa shaqun yasir, halikubakia kwenye kuzama jua isipokuwa sehemu ndogo tu imalizikie. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kuambia sahaba zake, walladhi nafsi biyadihi, na hapa ni yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, ma baqiya min ad-dunya fima madha minha, haikubakia katika dunia ukilinganisha na ile sehemu iliyopita katika dunia, illa kama baqiya min yaumikum hadha fima madha minhu, isipokuwa kama vile kilichobakia kile kisehemu kidogo cha jua ukilinganisha na sehemu kubwa ambayo imezama kabisa, imebakia sehemu ndogo izame kabisa ile jua. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ile sehemu ndogo ya jua iliyobakia ndogo kabisa ile ndiyo dunia ilivyobakia, na ile sehemu kubwa ambayo ishazama ya jua ndiyo dunia ilikopita. Maana yake imepita sehemu kubwa ilikobakia kijisehemu kidogo, wakati wote kitapita nacho kimalizike. Wama nara minashamsi illa yasira. Anas bin Malik anasema Mtume akizungumzia hivyo, tulipoliangalia jua tukaona halikubakia isipokuwa sehemu ndogo kuzama. Sehemu hiyo ndogo akaifananisha kwamba ndio dunia ilipobakia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amesema kwenye hadithi nyingine, bu'ithtu ana wasaa kahataini, nimetimilizwa mimi na kiyama kama mnavyoona hivi vidole viwili. Akaashiria kidole cha shahada na kidole cha kati, kwamba mimi na kiyama tuko karibu mno kama unavyoviona hivi vidole viwili. Maana yake miongoni mwa alama kubwa za kiyama, miongoni mwa alama za kiyama ni bi'thatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa alama za kiyama ni Muhammad kupewa utume, kwa sababu yeye ndiyo mtume wa mwisho. Maana yake hakuna utume tena. Kama ni mtume yeye wa mwisho, maana yake ataenda na risala yake, ulimwengu itapokea risala yake mpaka kiyama kitasimama. Ni muda mchache sana ukilinganisha na waliopita huko. Iqtarabat saa, kiyama kimekaribia mno. Wanshaqa alqamar, na mwezi umepasuka. Wa in yarau ayatan, na wanapoona muujiza wa aina yoyote, yuridhu, wanakengeuka, kukataa kukubali. Wayaqulu, na usema sihrun mustamir, kwamba hiki au huu tuliouona ni uchawi endelevu. Huu ni uchawi endelevu. Qala almufassirun inna kufara Makka qalu lirasuli sallallahu alaihi wasallam, wanasema wanazuoni kwamba makafiri wa Makka walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, in kunta sadiqan fashukka lana alqamara firqataini, ikiwa wewe ni mkweli, hebu tupasulie ule mwezi vipande viwili. Wewe si mtume, shuka lana alqamara firqataini, tupasulie mwezi vipande viwili. Wa waaduhu bil iman, na wakafunga ahadi naye kwamba wataamini. Infaal Muhammad akiyafanya hayo. Wa kanat lailata badri, na tukio hilo lilikuwa ni usiku ule wa mwezi ayyamul bidh, mwezi 13 au 14 au 15, mwezi uko kwenye ukamilifu wake. Maana yake kila mtu anauona ulivyo. Fasala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rabbahu an yu'tiyahu ma talab, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwomba Mola wake ampe yale walioyataka. Fanshaqa alqamar, mwezi ukapasuka. Nisfun ala jabali Safa wa nisfun ala jabali Qiqaan almuqabil lahu, upande mmoja mwezi ukawa kwenye jabali fulani na mwingine ukawa kwenye jabali jingine, pakawa na uwazi pale, nusu iko huku nusu iko, mpaka wakawa wanaona Jabal Hira pale katikati palipotenganika mwezi. Faqalu, wakasema saharana Muhammadu, Muhammad ameturoga.
Muhammadi ameturoga. Thumma qalu, kisha wakasema, in kana saharana fa innahu la yastati an yashara an-nasa kullahum, kama Muhammad hapa Maka ameturoga kwa hili kutuonyesha mwezi uko vipande viwili, hana uwezo wa kuroga watu wote, hana uwezo huo. Faqala Abu Jahl, Abu Jahl akasema, isbiru, subirini, hatta ta'tina ahlul bawadi, mpaka watakapokuja watu wa vijijini. Fa in akhbaru bi shiqaqihi, watu wa vijijini wakijatoa ushuhuda wa kupasuka mwezi, fa huwa sahihi, Muhammad atakuwa yuko sawa. Wa illa, wakisema sisi kule hatukuona mwezi hivyo, faqad sahara Muhammad ayunna, Muhammad itakuwa ameroga macho yetu. Fajau, wakaja watu wa vijijini, fa akhbaru binshiqaqi alqamar, wakaelezea namna na wao walivyoona kupasuka mwezi. Faqala Abu Jahal wal mushrikun, Abu Jahal na washirikina wenzie wakasema, hadha sihrun mustamir, huu ni uchawi endelevu, sio uchawi hapa Maka, huu ni endelevu, umeenea sehemu zote. Ai daim, uchawi wa milele wa daima. Ndipo Allah tabaraka wa taala alipoteremsha sura hii akasema, iqtarabati saa wanshaqa alqamar, kiyama kimekaribia mno na mwezi umepasuka. Wa in yarau aya, wanapoona muujiza wa aina yoyote, yuridhu, wanaupinga na kukengeuka. Wayaqulu, na usema sihrun mustamir, kwamba ni uchawi endelevu. Qala al-Khazin wa inshiqaqu al-qamar min ayati rasulillahi dhahira, kupasuka mwezi ilikuwa ni miongoni mwa miujiza aliopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam wazi wazi. Yadullu alayhi ma akhrajahu Shaykhan an Anas, ambayo inajulisha hayo kwa yale waliotoa Bukhari na Muslim katika hadithi ambayo imepokelewa kutoka kwa Anas, kama tulivyoeleza huko nyuma kwamba watu wa Maka walimtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aupasue mwezi ili waamini utume wake. Anna ahla Makka saalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yuriyahu aya fa arahu inshiqaq al-qamar marratayn, alionyesha mara mbili suala hilo. Wama ruwiya an Ibn Mas'ud, tukio hili au hadithi hii pia imepokewa hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud, yeye anasema inshaqa al-qamaru ala ahdi Rasulillah, ulipasuka mwezi katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, shaqqataini, pande mbili. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kuambia washirikina, ishhadu, haya oneni, simetaka mwezi ni upasuke, oneni sasa. Kwa hiyo ni jambo ambalo wanawazuoni wamekubaliana wote kwamba mwezi ulipasuka wenyewe mwezi. Wako waliosema wanshaqa alqamar ay yanshaqu alqamaru yawm alqiyama, kwamba mwezi kupasuka kuzungumziwa hapa ni pale utakapofika siku ya kiyama yenyewe ndio mwezi utapasuka, sio tukio ambalo limetoka waki wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha qaulun batilun la yasih, lakini kauli hii wanazuoni wanasema ni batil, sio sahihi. Kauli sahihi kwamba ulipasuka kweli kama muujiza walionyeshwa watu wa Maka. Wakadhabu, na wakakadhibisha, wattabau ahwaahum, na wakafuata matamanio yao. Na hizi siaki za aya zinazofuata zinaonyesha kwamba tukio hili lilitokea kweli, lakini baada ya kutokea Allah anasema wa iyarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir wa kadhabu, na walikadhibisha lile tukio la kupasuka mwezi kwamba Muhammad sio muujiza, wewe ni mchawi. Walikadhibisha. Wattabau ahwaahum, na walifuata matamanio yao. Yote walioyaona waliyakadhibisha, wakafuata matamanio yao. Ma zayyana lahum shaitanu min albatil, yale waliopambiwa na shaitani katika batil. Wa kullu amrin mustaqir, na kila jambo limestaqir, limetulizana. Kila jambo limetulizana, ima katika kheri, ima katika shari. Walioamini tukio lile walikuwa wametulizana katika kheri na imani. Waliopinga tukio lile walikuwa wametulizana katika shari. Wa kullu amrin mustaqir, kila jambo ni lenye kustakiri na kutulizana. Walaqad jaahum min al-anba'i ma fihi, ndipo au tumeruka sawa? Naam. Walaqad jaahum min al-anba'i ma fihi muzdajar, kwa hakika walijiwa wao na habari ambazo ndani yake kuna makemezi, kuna makemeo makubwa. Imekuja vile vile kwa ismu ambayo ni mushtaqu min mufta'il, muzdajir au muzdajar, asli yake ni mustajar, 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 qulibat ta dalan litaqarubihi fi al-makhraj bizal, dal zai, zinakaribiana herufi mbili hizi kwenye nini? Kwenye makharij. Tumeelewana eh? Lakini asili yake ni mustajar, musta kwa te, musta wa qulibat ta dala. Naam. Walaqad jaahum, allamu waqi'atu fi jawabi al-qasam mahdhuf taqdiruhu wallahi laqad jaahum min al-anba, kwa hakika iliwajia wao washirikina hao wa Makka, min al-anba, walijiwa wao na habari, ma fihi muzdajar, ndani yake ambako kulikuwa na makemezi ya kuwakemea maasiya yao wameyafanya. Naam. Aina alfa'il walaqad jaa? Naam, fa'il iko wapi? Maana tunaona kuna fi'li hapa na kuna mafuulu bihi muqaddam. Walaqad jaahum. Naam, aina alfa'il? Vijana. Naam. Min al-anba jar wa majrur fi mahali rafi fa'il. Imekuja kwa msisitizo kama ambavyo tumeeleza katika baadhi ya durusi. Ilitosha ingelikuwa si Qur'an kusema walaqad jaahum al-anba'u, walaqad jaahum al-anba'u, ingelitosha ingelikuwa si Qur'an. Lakini kwenye Qur'ani hakuna kitu kisichokuwa na maana ambacho unaweza ukakitoa alafu maana ikabaki salama. Ingelikuwa lugha ya kawaida ya kibinadamu tungetoa mimi tukabakisha alfa'il marfu, al-anba'u fa'il marfu wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahira ala akhirih, walakin huwa kalamu Allah La yanbaghi lana wala yaliqu lana an naqula hadha zaid nahdhifuha, la yabqa kama huwa, kwa sababu umekuja kwa msisitizo. Angalia kwanza aya yenyewe ilivyoanza, imeanza kwa kasam, ni msisitizo, taukidi hiyo. Tumeelewana eh? Kasam ni taukidi na msisitizo wa jambo, na ikaja harfu jarri zaid ni vile vile msisitizo mwingine. Lakini hata neno amba ni jamu ya naba, neno lenyewe pia ni msisitizo, kwa sababu kuna farqu baina naba wal khabar, kuna tofauti kubwa sana. Zote ni khabar, lakini Waarabu wanaposema al-amba au an-naba, maana yake ni habari nyeti, habari muhimu. Amma yatasaalun anin naba'il azim, Allah akusema amma yatasaalun anil khabari al-azim, akusema hivyo, akasema anin naba, kwa sababu kuna tofauti kati ya an-naba'u wal khabaru fil maana. Pamoja zote ni habari, lakini an-naba ni habari muhimu mno. Na hao Makuraishi, kufaru Quraish, ambao Allah tabaraka wa taala aliwaletea mtume akawaletea na kitabu waonywe. Hizi zote ni khabaru adhim na nabau adhim, sio khabari, ni nabau ambazo zingeliwasaidia kwenye maisha yao ya kidunia habari hizi, na vile vile zingewasaidia kwenye maisha yao ya kiakhira. Ndio maana Allah akazitamka wal al-anba, hakusema al-akhbar. Walaqad jaahum min al-anba, kwa hakika walijiwa wao na habari muhimu. Ma fihi muzdajar, ndani yake ambapo na makemezi kwamba hili halifai, liacheni, hili halifai, mtamuudhi Allah. Habari nzuri hizo muhimu zilikuwa na makemezi ndani yake. Hikmatun baligha, hii Qur'ani ni hikma kuu, ni jambo muhimu mno hii Qur'ani. Tumeelewana eh? Wanasema katika irabu hikma ni khabaru mubtada mahdhuf taqdiruhu hadha hikmatu au hadhihi hikmatun baligha. Hizi habari zilizo kwenye Qur'ani au hii Qur'ani yenyewe, hadha hikmatun baligha, hii Qur'ani ni hikma, ni mambo bora mazuri yaliyofika kiwango cha juu kabisa, baligha, yaliyofika kiwango cha juu katika ubora wake. Huwezi kupata habari bora zilizofika katika ukomo wa ubora kama kupata Qur'ani ilivyo, hakuna. Hikmatun baligha, hii Qur'ani ni hikma au ni mambo bora baligha yaliyofika kiwango cha juu. Tumeelewana? Fatawalla anhum fama tughni nudhur, na wala tumeruka Hikmatun baligha fama tughni nudhur. Hii Qur'ani ni mambo au ni jambo lilokuwa bora la hikma kubwa. Fama tughni nudhur, na wala hazitusaidia chochote maonyo, hayatusaidia chochote maonyo, ikiwa tayari Allah ameshawaandikia watu uovu wa nafsi zao, kana kwamba Allah tabaraka wa taala anamweleza Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walitaka mwezi upasuke ili wakuamini, Mwezi ukapasuka kama walivyotaka, lakini hawakuamini. Fama tughni nudhur, hawatosaidiwa na maonyo yoyote hao. Hakuna maonyo yatakayowasaidia ikiwa Allah tayari ameshawaandikia nini? Kupotea. Kwa sababu wangelikuwa Allah hakuandikia kupotea, tukio lile wote wangesema Maka nzima kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lakini kwa kuwa kataba Allahu alaihim shaqawa, Allah tayari aliwakadiria kwamba wawe ni waovu, kwa hiyo fama tughni nudhur, haitosaidia maonyo, waonyaji hawatosaidia chochote kama Allah tayari ameshapanga la kwake kwa watu hao. Fatawalla anhum, basi jitenge nao. Fama tughni nudhur, haitosaidia chochote maonyo wala mitume kwenye kuonya. Fatawalla anhum, wapuuze. Wametaka umewapa, hawakuamini. Kwa hiyo kilichobaki usiumize nafsi yako. Tumeelewana? Walaallaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Usiumie, usiteketeze nafsi yako kwamba lazima unayowaambia wayaamini. Fama tughni nudhur, kuna wengine hawakusaidiwa hata na maonyo. Miongoni mwao ni hawa waliosema pasua mwezi na mwezi umepasuka na wakuamini. Kwa hiyo fatawalla anhum, alfau fau lfasiha, in kana al-amru kadhalika tawalla anhum, ikiwa kama hivyo kwamba wameshakadiriwa hao kupotea, hawatasaidilika na chochote, basi wapuuze. Wewe fanya kazi yako ya da'wa, endelea na da'wa yako, lingania wale ambao watasikiza, au wapuuze tu. Yauma yad'u da'i, siku atakapopiga kelele mwenye kupiga kelele, siku atakaoita mwenye kuita, ila shay'in nukir, ila shay'in nukur, katika kitu ambacho kinachukiza, ambacho ni kiyama. Ad-da'i qala al-mufassirun huwa Israfil. Israfili ndio dai al-maqsudu hina, ambaye yanfukhu fi sur, atakapopiga lile baragumu lile, likipigwa lile baragumu, basi watu wote watafufuka. Allah tabaraka wa taala anasema, wa yawma yunfakhu fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha'a Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Siku itakapopigwa baragumu, ghafla watu wote wamekufa, kisha litapigwa mara nyingine, fa idha hum qiyamun yanzurun, ghafla watu wote watasimama tena wakiwa na uhai, wanaangalia kuna nini, kuna nini. Lakini vile vile Allah tabaraka wa taala amezungumzia hali hiyo kwenye surati Yasin, wa nufikha fi sur fa idha hum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Kapulizwa baragumu, fa idha hum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun, ghafla watu wote watatoka mbio mbio kwenye makaburi yao, kila mmoja atachomoka kama inavyochomoka uyoga ardhini, huyu katoka hapa, yule katoka pale, yule katoka pale, yule katoka hapa. Fa idha hum ila rabbihim yansilun qalu ya wailana man ba'athana min marqadina, kila mmoja akisema ni nani huyo alikuamsha kwenye vitanda vyetu, wenyewe tumepumzika, kana kwamba mwanadamu tayari ameona ameshafika pale kwenye barzakh. Nani huyo tena katuamsha? Wenyewe tulikuwa kwenye sehemu tuliyozoea. Hadha ma wa'ada ar-Rahman, Malaika watawaambia haya ndiyo yale aliyoyaahidi Allah tabaraka wa taala, mwingi wa rehema, wa sadaqa almursalun, na mitume wakasadikisha. Si mlikuwa mkataa kwamba hakuna kufufuliwa? Hadha ma wa'ada Rahman. Kwa hiyo ndio hapa Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, fatawalla anhu, ni fi'lu amri, tawalla ni fi'li amri, tawalla ni fi'lu madhi ambayo ni fi'lu mu'tal, ni fi'lu mu'tal na ila yake ni harfu, ni alif. Tawalla yatawalla, mudhari yake tawalla yatawalla, amri yake itakuwaje? Tawalla itakuwa ni fi'lu amri mabniyun, fi'lu amri majzum wa alamatu jazmihi harfu al-illa, ni fi'lu amri majzum hapa ilipo fatawalla anhu, wa alamatu jazmihi harfu harfi al-illa, alama ya kujazimishwa kwake ni kuondolewa herufi ya illa, wa huwa al-alifu, herufi yenyewe ya ila iliyoondolewa hapa ni alifu al-maqsura, wal fathatu qablaha dalilun alaiha, na hii fataha unaiona juu ya lamu ni dalili ya kuonyesha iliyoondolewa ni alif, kwa sababu al-alifu ma'a al-fatha wal wawu sakina ma'a dhamma wal ya'u sakina ma'a al-kasra. Maadamu hapa pana fatha kwenye lam, inatuonyesha kwamba iliondolewa ni harfu al-illa al-alif al-maqsura. Fatawalla anhu, basi jiepushe nao, achana nao, puzi. Yauma yad'u da, siku mwenye kulingania atakapolingania, ila shay'in nuk, kuelekea kitu ambacho kitakuwa na machukizi, hakipendezi, ambacho ni kiyama, watu wataenda huko. Aitunkiruhu nufusu lishiddati wa hauli, nafsi zote zitachukia jambo hili kwa sababu ya uzito wake na vitisho vyake. Wa huwa yaumul qiyama, nayo siku hiyo ni siku ya kiyama, au kitu hicho ni siku ya kiyama. Wama fihi min albala wal ahwal, na yale ambayo huambatana nayo katika mabalaa na vitisho. Khushaan absaruhum, hali ya kuwa dhalili macho yao, hali ya kudhalilika macho yao. La yastati'una raf'aha min shiddati alhawli, hawatoweza kuyainua macho yao kutokana na vitisho vya siku hiyo. Ni siku nzito, ulimwengu umebadilika. Yauma tubaddalu al-ardh ghaira al-ardi was-samawat, mbingu siyo ardhi tuliyoizoea, siyo ulizoea. Baada ya kilomita 7 ukute kijimlima au kichuguu. Siku hiyo hamna vichuguu wala hamna mabonde. Wayasalunaka anil jibal, Allah anasema wanakuulizia kuhusu milima, faqul yansifuha rabbi nasfa, Allah ataibonda bonda milima yote atasagasaga. Ardhi itakuwa ni tambarare, hakuna bonde, hakuna mlima, hakuna kichuguu. Haya, uliona wapi ardhi hiyo? Ulizoea wapi? Kwa hiyo mtu atatoka kaburini, mazingira atakayoyaona tu, Allah anasema khusha an absaru, macho yao yatakuwa dhalili, hayawezi hata kuyainua mtu kuangalia vizuri ulimwengu uko vipi. Shapigwa na bumbuazi. Yakhrujuna min al-ajdath, wakitoka Makaburini. Al-ajdathu jamu jadfun, waljadfu huwa alqabru, waljadfu huwa alqabru. Yakhrujuna min alajdath ay yakhrujuna min alqubur, wanatoka makaburini wakiwa dhalili macho yao. Kaannahum jaradun muntashir, kana kwamba wao ni nzige waliotawanyika. Kuna tashbihi, kaannahum jaradu. Allah tabaraka wa taala anatupigia picha ya namna watu watakavyotoka makaburini wakiwa macho dhalili, wanyonge. Lakini zaidi ya hayo, kama unavyoona nzige hawaendi kwa mwelekeo mmoja. Fuatilieni mtaona nzige hawaendi kwa mwelekeo mmoja. Angalia aya hii mfano wake ameipiga katika surati Adiyat kama sikosei, yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth, Al-Adiyat, siku watakaokuwa watu kama vipepeo ambao wametawanywa. Vipepeo wanaenda kwa mwelekeo, nzige hawaendi kwa mwelekeo. Na baadhi ya mufassirina wamevifanyia mukarana aya mbili hizi. Je, zote zazungumzia tukio la wakati mmoja au kila moja inazungumzia matukio ile ile lakini kwa wakati tofauti? Kaulu raji wanasema aya zote mbili zinazungumzia kiyama, lakini kwa wakati tofauti. Kuna wakati wa kutoka makaburini, alafu kuna wakati wa watu kwenda kule kukusanywa. Ni matukio mawili tofauti, lakini ndani ya tukio moja. Kule Allah anasema yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth, sisi kuwa watu kama vipepeo wale wametawanyika. Vipepeo maana yake washajua mwito ule watokea wapi, watu wote wataenda kwenye mahshar kwa mwelekeo kama mwelekeo wa vipepeo. Zamani tulivyokuwa wadogo, sijui sasa hivi sijachunguza, hapa mjini ilikuwa kuna kipindi kuna vipepeo wengi wanapita, ima wanaenda hivi alafu wanarudi hivi. Wakienda hivi, sisi tulikuwa tunasema wanaenda Maka vipepeo. Siku hizi sijachunguza, maana niachana mtoto sasa, ishakuwa yako sawa sawa eh? Ilikuwa kuna kipindi vipepeo wengi sana hapa mjini na wote waelekea mwelekeo mmoja. Sisi tuambiana watoto hawa waenda zao Maka hawa. Ndio hiyo yauma yakunu nnasu kalfarashi mabthuth, siku watakuwa watu kama vipepeo waliotawanyika. Maana yake wanajua mwelekeo tayari, wameshajua watakiwa waende wapi. Lakini aya hii khushan absaruhum, kwamba macho yao yatakuwa dhalili, kaannahum jaradun muntashir, kana kwamba wao ni nzige waliotawanyika. Nzige hawana mwelekeo mmoja, yule atakuwa elekea huku, yule elekea huku, yule elekea hivi. Ndio watu watakapotoka makaburini, yule katoka sijui kwa Haidari hapo, sijui katoka wapi, watu kila mmoja katoka yake, kama vile nzige, kama vile nzige. Wallahu a'lam. Tumeelewana eh? Kaannahum jaradun muntashir, wanasema hii ni tashbihu mubayyan mursal, tashbihu mursal mubayyan, kwa sababu nguzo zote za tashbihi zimekuja hapa. Arkanu tashbihi ngapi? Arkanu tashbihi arbaa: almushabbah, almushabbahu bihi, adatu tashbih wa wajhu shabah, na zote zipo hapo. Kaannahum jaradun muntashir.
kana kwamba wao ni nzige waliotawanyika. Tashbihun mursalun mubayyan. Mursal li'annahu dhukira fihi adatu tashbih, mubayyan li'annahu dhukira fihi wajhu shabah. Imeitwa mursal kwa sababu kuna adatu tashbih imetajwa. Ingeliondolewa adatu tashbih ingekuwa ni tashbih muakkad. Ni mubayyan kwa sababu imetajwa wajhu shabah. Ingeondolewa wajhu shabah ingekuwa ni tashbihu mujmal. Watu wa balagha, vijana nyinyi msoma soma huku mwaweza mkapitia mkayaona haya, mkayakuta kwenye vitabu vyenu. Lakini msiwe wavivu tu, maana vijana kwa wavivu sana siku hizi. Mkipitia huko mtayaona. Kaannahum jaradun muntashir, kana kwamba wao ni nzige waliotawanyika. Muhtiina ila daa, wakikimbilia kumkimbilia yule aliotoa sauti. Maanake lile baragumu lilopigwa wote wataelekea kule. Muhtiina min ihta, ihta al-ihta huwa al-isra ma maddi al-a'naq, wanasema watu wa lugha. Muhtiina maana yake wataenda haraka haraka huku shingo wamezisimamisha. Ila daa, kana kwamba wanashangazwa kuitiwa nini watu waenda. Muhtiina ila daa, wakimwendea haraka haraka yule alotoa sauti na kulingania, ambaye ni Israfil. Yaqulu al-kafirun, watasema makafiri wakati huo, hadha yaumun asir, hii ni siku nzito. Makafiri watasema hii ni siku nzito, kwa sababu dalili mbaya zote watakuwa wameshaziona, matatizo yote yatakayowakabili tayari ilikuwa ishara zao wameshazigundua. Kwa hiyo wao wenyewe wataambiana, hadha yaumun asir, hii ni siku nzito. Qala ba'd al-mufassirin wa fihi isharatun ila anna dhalika al-yawm yawmun shadidun ala al-kafirin, hiyo ni ishara kwamba siku hiyo ni siku nzito kwa makafiri, la ala al-mu'minin, lakini si kwa waumini. Kwa makafiri ni siku nzito, kama Allah alivyosema ala al-kafirina ghairu yasir, kwa makafiri siku hiyo sio siku nyepesi. Uzito waliomkosea Allah wataanza kukumbana nayo wakati huo huo. Baada ya matukio yote ambayo Allah tabaraka wa taala alimuelezea mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna walivyomkanusha watu wake pamoja na muujiza waliotaka na kupatikana, Allah akamletea video ya namna mtume mwenziwe Nuh alivyosumbuka, kana kwamba anamwambia wewe usione usumbufu yalikukuta kwa watu wako, mwangalie Nuh. Akamletea picha nzima ya Nuh, mapambano yake aliyopambania dini hii Nuh. Akamweleza akamwambia, kadhabat qablahum qaumu Nuh, walikadhibisha kabla ya hao watu wa Nuh walikadhibisha pia, kana kwamba Allah anamfanyia taslia mtume wake kwamba usihuzunike, juhudi zote hizo ulizotaka ndugu zako wakuelewe wameshindwa kukuelewa, usihuzunike kwa sababu hata mwenzio Nuhu pia alifanya juhudi kama zako au zaidi ya zako, lakini walimkadhibisha. Kadhabat qablahum qaumuhu, walikadhibisha kabla yao watu wa Nuhu. Fakadhabu abdana, na walimkadhibisha mja wetu. Waqalu, na walisema majnunu, kwamba Nuhu ni mwenda wazimu.
Nuhu ni mwenda wazimu. Wewe angalia hilo neno tu, mtume wa Allah wewe unamwambia ni mwenda wazimu. Wasdujir, na yeye akakemewa, wakamkataza kufanya dawa, kama tulivyoeleza jana kwamba wako walimtandika na kumpiga Nabiiullah Nuhu kwa lengo asiendelee na kudai kwamba yeye ni mtume. Zdujir, walimkataza, alikatazwa katika harakati zake hizo. Kwa hiyo sio wewe tu Muhammad wanakukadhibisha hawa. Nuhu naye pia alikemewa na kuambiwa yeye ni mwenda wazimu kabisa. Waqalu innahu majnun wantaharuhu wazajaruhu an da'wa nubuwa bisabi, na wakakemea na kumzuilia asitangaze utume kwa kumtukana na kumwogopesha. Wasduji. Naam, nipe msahafu tumalizie. Naam. Kadhabat qablahum qaumu Nuhi, walikadhibisha watu wa Nuhu kabla yao. Fakadhabu abdana, walimkadhibisha mja wetu ambaye ni Nuhu. Waqalu, na wakasema majnunu, kwamba huyu ni mwenda wazimu. Tulizungumza jana hapa kwamba mzee alimchukua mwanawe mpaka mbele ya Nuhu, akamwambia baba yangu pia alinichukua mimi nilipokuwa na umri kama wako mpaka kwa Nuhu, akanambia huyu mzee ni mwenda wazimu, hana akili. Na mimi pia natumia fursa hii kama baba yangu alivyogusia, na mimi kukuhusia wewe mtoto wangu, huyu mzee hana akili, tara ni kifa. Kwa hiyo walihusiana kizazi kwa kizazi, kizazi kwa kizazi, mpaka Nuhu mwisho akamwelekea Allah tabaraka wa taala kumwambia nimeshindwa, ambapo tutaona huko mbele. Wasdujir, na alikatazwa, alizuiliwa kudai kwamba yeye ni mtume. Fadaa rabbahu, ndipo alipomuomba Mola wake mlezi kwa kusema anni maghlubun, ewe Mola wangu mlezi, mimi nimeshindwa, nimeshindwa. Fantasir, naomba uninusuru, naomba unipe nusra, ama kwa juhudi zangu za kibinadamu maghlubun, mimi nimeshindwa, nasubiri nusra kutoka kwako. Fafatahna abwaba samaa, Allah anasema kujibu maombi ya mja wetu Nuhu alayhi salatu wassalam, tukafungua milango ya mbingu. Fafatahna abwaba samaa, tukafungua milango ya mbingu, bima'in munhamirin, kwa maji yenye kububujika kwa nguvu. Inhimar huwa nuzulu lma wa insibabu lma bishidda wa quwa. Inhimar huwa insibabu lma min as-samaa bishidda wa quwa, ni kububujika maji kwa nguvu. Hawakunyeshezwa mvua ya kawaida, wala mvua haikuja ya kawaida, ilikuwa ikija kwa nguvu, kama ikimpiga mtu inamwangusha. Hii ndio maana ya inhimar, munhamir. Hii ndio maana ya munhamir, ambayo ni sifa ya ma, bima'in munhamir. Munhamir ni sifatun ala ma wa sifatu majrur majrur wa huwa majrur wa alamatu jarrihi kasratin dhahira fi akhir. La kwanza Allah anasema tulifungua mbingu kwa maji yenye kububujika kwa nguvu.
La pili, wafajjarna al-ardha uyuna, tukachembua chemchemu katika ardhi. Uyuna ala wazni fuula, ni jamu taksiri ambayo ni jamu kathra, sio jamu qilla, ni jamu kathra. Maana yake ardhi yote ilitoa chemchemi. Tuelewana? Wafajjarna al-ardha uyuna, tukachembua chemchemu katika ardhi yote. Mbingu inabubujisha maji kwa nguvu, ardhi yote inatoa chemchemu, maji chungu mzima. Tukio lilikuwa nini? Allah anatuelezea, anasema faltaqa almau, yakakutana maji. Maji gani na maji gani? Maji ya juu na maji ya chini, maji ya mbinguni na maji ya ardhini. Faltaqa almau, maji yakakutana. Ala amri, kupitia jambo ambalo kad qudir, ambalo tayari limekadiriwa. Allah amelikadiria. Ni ile tuliyozungumza jana. Allah anasema kwamba falamma jaa amruna wafarat tanur qul nahmil fiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlak illa man sabaqa alayhi alqawl. Ilipofika makadirio haya ya Allah, maji yamekutana sasa. Maana alipewa ishara, mfasirina wanasema Nuhu alipewa ishara kwamba tengeneza jahazi, waache wakukebeli hawa kwamba maji utayatoa wapi, lakini tutakuletea maji. Ishara ya maji kuja, baadhi ya mfasirina wanasema jikoni kwako kutatoka kama volkano ya chemchemi. Jikoni kwako tanur kutatoka kama moto. Falamma jaa amruna wafara at-tanur, kutatokea kama volkano fulani jikoni kwako. Ukishaona hivyo nyumbani kwako, basi hapo sasa pakiza watu wako, maji yanakuja hutoyaweza. Baadhi ya mufasirina wengine wanasema tanuri hii ilitokea pembezoni, sio nyumbani kwake, volkano hii alivyoiona Nuhu kule. Haya jamani, waqala arkabu fiha bismillahi majreha wa mursaha, akawapiga kelele watu wake, jamani, haya twendeni, twendeni, twendeni. Watu wakapanda kwenye jahazi lile wakaondoka. Hii ni picha ambayo Allah anampigia nani? Anampigia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana asihuzunike kwamba umetaka muujiza, amewaonyesha na hawakuamini. Ikawa baada ya hapo akajiona ni mnyonge kwamba juhudi zote hizi zilizowafanya kumwomba Mola alete muujiza, lakini vidume pia vimeng'ang'ana, havitaki. Mimi naona Allah akamletea picha kamili ya ndugu yake Nuhu alayhi salatu wasallam. Angalia mwenzio naye alipopambana, angalia alipoteswa na watu wake, lakini hakukata tamaa mpaka nusura ya Allah ilipomjia. Na wewe bakia na hilo mpaka nusura ya Allah itakuja, kwa sababu yeye mwenyewe amesema inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al ashhad, sisi tutawanusuru mitume wetu na wale ambao wameamini katika maisha ya dunia na mpaka ile siku mashahidi watakaposimama siku ya Kiyama. Wahamalnahu ala dhati alwahi, tukambeba Nuhu katika chombo chenye mbao kilichotengenezwa na mbao, wadusu na misumari, ambayo chombo gani hicho? Kinayatun an safina, kinayatun an safina, chombo hicho chenye kutengenezwa kwa mbao na misumari ni jahazi. Allah anasema tukambeba Nuhu kwenye chombo kilichotengenezwa na mbao na misumari. Tajri bi a'yunina, kinatembea chombo hicho kwa maelekezo yetu na macho yetu. Jazaan, aliyakuwa ni malipo, liman kana kufir, kwa yule ambaye amekanwa.
Kwa yule ambaye amekanwa. Walaqad taraknaha aya, kwa hakika tuliacha jambo hilo kuwa ni muujiza, tuliiacha safina hiyo hali ya kuwa ni muujiza. Fahal min muddakir, je, kuna yoyote mwenye kukumbuka na kuwaidika na jambo hilo? Muddakir asili yake ni mutakir. Mutakir imetokana na fiili iftakara yaftakiru mutakir, ilikuwa asili yake, lakini qulibat tau dalan, mutakir, mutakir asili yake kwa te mutakir, qulibat tau dalan, ile te ikabadilishwa ikawa ni dali. Wa udkhimati dhalu fi dali, na dhali ya nyuma hii ikaingizwa kwenye dali, ikawa dali mbili, ikawa ni muddakir badala ya mutakir. Wale watu wa sarf nikizungumza hivi wananielewa nizungumza nini, wale waliopita kwenye sarf. Lakini kama sarf imekupita kichogoni katika babu kalbu wal ibdal, waweza ukaniona piga porojo tu hapo. Lakini na uhakika kwa nje kuna watu watikisha vichwa huko. Sisi haya tunazungumza huko nje kuna watu watikisha vichwa huko. Mashaallah, mashaallah. Ala kulli hal, Allah anasema walaqad taraknaha, kwa hakika tuliliacha jahazi hilo, ayatan, hali ya kuwa ni muujiza na ni alama ya ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Fahal min muddakir, je, kuna yoyote mwenye kuwaidhika na kukumbuka hayo? Fakaifa kana adhabi wa nudhur, je, ikoje adhabu yangu na maonyo yangu? Yapo ya sampuli gani maonyo yangu na adhabu yangu? Ni makemezi haya Allah anayazungumza. Wa nudhur ma'tufu ala adhabi wa hudhifat al-ya'u al-mutakallim limuraati al-fawasil, imeondolewa yeye mutakallim kwa kuchunga visimamo vituo hivi, lakini asili yake fa kaifa kana adhabi wa nudhuri, asili yake ilikuwa hivyo, lakini ingeondoa ladha kwa sababu huko nyuma kote kulisimamwa na re re, hapa ilikuwa isimame kwa ya, ingeondoa ladha ya Qur'an. Qur'an ina ladha kuisoma na kuisikia. Mojawapo ni hivi visimamo vikawa vinasimamiwa kwa herufi moja kuanzia huko juu mpaka mwisho, kama unavyoona huko fadaa rabbahu anni maghlubun fantasir, kasimama kwa re. Fafatahna abwaba samaa bimai munhamir, kasimama kwa re. Wafajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir, kasimama kwa re. Wahamalnahu ala dhati alwahin wa dusur, kasimama kwa rehe. Tajri biayunina jazaan liman kana kufir, kasimama kwa rehe. Walaqad taraknaha ayatan fahal min muddakir, kasimama kwa rehe. Fakaifa kana adhabi wa nudhur, kasimama kwa rehe. Pamoja kuna yau mahdhufa lilmutakallim hudhifat limuraati fawasil, imeondolewa yeye kwa makusudi ili rehe nayo isimamiwe hapa ili ilete ladha ile ile iliyotangulia na ambayo itafuata baada ya aya hii. Tumeelewana? Naam. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri, kwa hakika tumeiwepesisha Qur'ani lidhikri, katika kuisoma na kuhifadhi. Tumeiwepesisha. Mtu mzima ana uwezo wa kuhifadhi, mtoto mdogo ana uwezo wa kuhifadhi Qur'ani. Mtu mzima ana uwezo wa kuisoma Qur'ani, mtoto mdogo ana uwezo wa kuhifadhi. Yaani hii taisiri la Allah ameifanyia wepesi, ukitaka utaijua.
Kuna watu, mimi nilipofika Saudi Arabia nimekuta Wachina hajui herufi hata moja ya Kiarabu. Wachina wanakuja Saudia hawajui hata herufi moja ya Kiarabu. Baada ya miezi mitatu wanasoma Qur'an, anazungumza Kiarabu. Hebu fikirini ile lugha ya Kichina twang ting twang, haya na alfabeti za Kiarabu zaenda na wapi kwa wapi eh? Hajui chochote, hata assalamu alaikum Mchina hajui. Katoka kwao katua pale, baada ya miezi mitatu atazungumza Kiarabu na akasoma Qur'an. Maajabu ya Allah, maajabu ya Allah. Kwa hiyo ukitaka kujua utaijua Qur'an. Sasa sisi Wabantu, sisi lugha zetu nyingi zinafanana na Kiarabu. Wabantu lugha nyingi, makhariji mingi ya herufi zetu na alfadhi zetu zinakaribiana baadhi yake na lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ukifundishwa kama wataka Qur'an utaijua mapema. Labda wewe mwenyewe Mbantu ukatae ubaki na ubantu wako, lakini ukitaka kujua kitabu cha Allah utajua. Na hii ni ushahidi wa Allah asema, walaqad yassarna alqur'ana bidhikri, tumeiwepesisha Qur'ani kuisoma na kuihifadhi. Fahal min muddakir, je, pana yoyote mwenye kukumbuka na kuwaidhika na hilo akafanya juhudi na yeye akaisoma Qur'ani akahifadhi Qur'ani? Basi kama yupo mwenye kuwaidhika hilo alijue na aliekee mipango thabiti kujifunza kitabu hiki. Hakuna maneno bora ambayo yatakaa kwenye kifua cha Muislamu kama maneno ya Allah tabaraka wa taala. Hakuna maneno bora yatakayozungumzwa kwenye nyumba ya Muislamu kama Qur'ani. Hakuna maneno bora yatakayozungumzwa kwenye majalis watu wanazokaa kama maneno ya Allah tabaraka wa taala. Tujipindeni kuyasoma na kuyahifadhi maneno ya Allah tabaraka wa taala ili tupate baraka za maneno haya kutoka kwake Allah tabaraka wa taala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.